Regimes in African history.
Gavana wa kaunti ya Narok Patrick Ole Ntutu ameahidi kulipa deni la shilingi milioni 200 linalodaiwa kaunti yake kabla ya Krismasi. Akizungumza wakati wa ufunguzi wa barabara inayounganisha sehemu za Ikineji, kaunti ndogo ya Narok Magharibi, Gavana Ntutu amesisitiza kujitolea kwa utawala wake kutatua madeni ambayo yamesalia ili kufanikisha kukamilika kwa miradi katika kaunti hiyo wakati ufaao. Alisisitiza kuwa kulipwa kwa madeni hayo hakutaongeza tu imani ya wanakandarasi bali pia kuhakikisha kuwa miradi inakamilika bila kuchelewa. Gavana Ntutu alielezea fahari yake kuwa na uwezekano wa kuwa gavana wa kwanza kulipa madeni yote katika historia ya kaunti ya Narok.
Contractors wale ambayo wako na kazi kwa county government ya Narok, mnaombwa mwende mumalize kazi yenyu ili tuwalipe, ili leo tusikuwe na pending bill. Mimi kama gavana wa Narok nataka kuona kama ndamaliza kitu inaitwa pending bill. I'll be the first governor kusema ya kwamba sitaki kitu inaitwa pending, because pending it means something else. It means the project is not going to be finished. It means that kutakuwa na ukora mingi. Ni mzuri mtu akipewa kazi amalize kazi yake ili aweze tufungue na tupea wananchi. Nimekuta hii kaunti tukiwa na 1.5 billion shilling. Saa hizi nimelipa, imebaki shilingi milioni 200, na Jumanne ndalipa hiyo shilingi mia mbili, milioni 200. Alafu nikishalipa hiyo 200, mimi kama gavana wa Narok ndakuwa gavana wa kwanza kuhakikisha ya kwamba hakuna pending bills kwa kaunti yangu. Na kama unajua kama wewe ni contractor na unajua kuna pesa ambayo ati bado kaunti haijakulipa na umemaliza kazi tangu tunaye ingine na mimi, wewe kuja utuone, kwa sababu tunataka kuclear a pending bill.
Naibu gavana wa kaunti ya Kakamega.